Hii ni historia ambayo imeripotiwa na kuwafanya mastaa au wasanii, watu maarufu kuja kwenye comment na kuweza kuandika ya kwao ya mioyoni mwao. Yani ni kama wameguswa na hichi ambacho kimesemwa na kamanda wa polisi mkoani Njombe Celestine Luhende, ambapo amewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenza wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana ikiwemo ugomvi unaoweza kuvunja ndoa pamoja na adhabu zinazoweza kutolewa kwa mujibu wa sheria. Sasa OCD Luhende amesema ya kwamba endapo mwanandoa atabainika au kukutwa na hatia ya kupekua simu ya mwenza wake, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni faini shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 20 au kifungo cha miaka 5 na wakati mwingine vyote kwa pamoja. Hasa Luhende amesema hayo wakati akitoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya usalama katika kikao cha baraza la madiwani ambacho kilikuwa kikiendelea wilayani humo, na akasema hivi kwa kumnukuu: kupekua simu ya mwenza wako au kuangalia meseji zilizoandikwa, ujue tayari umevunja sheria za nchi, na ukipatikana na hatia adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 au kifungo cha miaka 5 au vyote kwa pamoja. Sasa miongoni mwa watu wa maarufu ambao wameguswa na hiyo ni Diamond Platnumz. Ya Diamond alimwandikia na kusema ya kwamba Serengeti 5 kwa mkuu wa polisi tafadhali, kitu ambacho kilikuja kikamfanya Zuchu kusema ya kwamba tutakatana kwenye show sitaweza. Okay, ukielewa kwa haraka haraka hapa Diamond kuandika hivi na kuweka emoji ya kuchekelea, ina maana anaonesha amefurahishwa na afande kueleza faini ambayo atapigwa mtu atakayepekua simu ya mpenzi wake. Kwa maana kwamba kama anafurahia mtu akigusa simu yake au mpenzi wake akigusa simu yake, basi kuna faini ya milioni 20. Na Zuchu alivyokuja kujibu akasema tutakatana kwenye show sitaweza, ameonesha yeye kama hatokuwa na huo uvumilivu wa kuacha kupekua simu ya mpenzi wake, kitu ambacho kitampelekea yeye kukatwa milioni 20 na Diamond wakati akiwa ameperform, kwa sababu tunafahamu ya kwamba licha ya kuwa na mahusiano na Diamond, lakini pia Diamond ni bosi wake kupitia record label WCB. Wengine ambao waliguswa na hili ni pamoja na Billnass, alikuja akasema hivi milioni 20 mara 9,000 ni bei gani? Kuna mtuhumiwa wenu huku. Yaani kwa maana kwamba Nenga akimaanisha mpenzi wake au mke wake, basi kwenye hili litamuhusu, atakuwa ni mtuhumiwa kwani anakagua simu mara 9. Nifa yeye akaja akasema mpaka sasa nadaiwa milioni 200. Mawasama akaja akasema itabidi tu nilipie. Peti Mana wa kuacha alisema mkuu sawa basi mie tajiri kumbe nilikuwa sijui. Rich Mitindo ambaye ni mpenzi na mume wa Jacqueline Wolper alikuja akasema Wolper nawaambia kabisa na hamna dhamana sababu nitakuwa na dai nyingi. Yaani hapa alikuja akammention mke wake Wolper akimwambia kwamba anamwambia kwamba hii kesi haina dhamana, kwa maana hiyo atakuwa anamdai hela nyingi. Kwa maana kwamba inaonekana Wolper anashika sana simu ya Rich. Malkia Karen akasema hii sitoboi ila nitalipa tu. Yaani kwa maana kwamba anajijua na wivu wa kushika simu ya mpenzi wake. Linux Sande Mjeda akasema mkuu asante, na wengine wengi ambao waliendelea kucomment, lakini kila mmoja kuna ambao wanaonyesha kufurahia, lakini kuna ambao wamepinga. Mke wa Profesa Jay akasema kwa hapa mimi nimefaulu, sinaga muda na simu ya mtu. Kwa maana kwamba huu mtihani wala hiyo kesi haiwezi kumkuta.